Unafanya mchakato mzima kwa njia ya simu ama kompyuta. Utaomba kwa maelekezo yaliyopo hapa. Utaingia kwenye mfumo wa RITA ambao ni www.rita. Ukifungua huku nyuma kutoka kwenye hichi kipeperushi, huku nyuma kuna maelekezo hayo. Kwa wale ambao wako navyo watawapatia hata ambao hawana ili waweze kusoma maelekezo. Ila gharama ndo nasisitiza. Msije mkaja ofisi ya mkuu wa wilaya mkasoma vipeperushi hivi, nimeweza kurekebisha kilichopo hapo. Gharama ya mtoto chini ya umri wa miaka 10 ni shilingi 8,000, zaidi ya miaka 10 ni shilingi 20,000. Unalipia control number, na hiyo control number inapatikanaje? Ukiwa unaomba kwenye mfumo moja kwa moja, ukimaliza hatua za mwisho kabisa, mfumo utakuruhusu wewe uweze kurequest. Kurequest ni kuomba control number, inakuja moja kwa moja pale pale, utakopi kwa kutumia kalamu yako, ni namba zipo pale, itakutaka wewe ukalipie kwa wakala wa NMB au CRDB, hata kwa njia ya M-Pesa unalipa, kwa sababu ni mfumo ya kiserikali. Kwa hiyo hela hiyo haumkabidhi mtu mfukoni, unalipa mwenyewe. Mchakato wa kupata cheti sasa, baada ya kukamilisha tu maombi yako kwa njia ya mfumo, utakuja ofisi ya mkuu wa wilaya. Kuna karatasi ambayo utakutana nayo kwenye mfumo ule, itakwambia udownload. Ile ndio utakao kuja nayo ofisi ya mkuu wa wilaya, ikiwa imeambatanishwa pamoja na kadi ya kliniki, imeambatanishwa na vitambulisho vya wazazi wote wawili kama wapo, lakini na barua ya mtendaji ya uthibitisho ambayo inathibitisha kwamba huyu mtu kweli ni mkazi halali na amezaliwa katika hilo eneo, tukimaanisha kwamba barua ya utambulisho. Basi inapitia wapi ili iweze kuthibitishwa kwamba kweli huyu mtu anatambulika? Kuna watu wapo, chombo cha serikali kipo ambacho ni maafisa wa uhamiaji. Mtapelekeni barua hizo, afisa wa uhamiaji atakuuliza maswali naye yanayomhusu yeye. Nadhani baada ya hapo akijidhihirisha kama kweli wewe ni mzao halali wa lile eneo ulilotoka, basi atathibitisha kwa kugonga muhuri na kutia saini yake. Ukija kwetu sisi kwetu hatutaki hivyo viambato tuletee, bali tunataka sisi tuletee umekamilisha tayari online. Mfumo ule unakutaka walau uwe na viambata viwili na kuendelea.
Serikali imeona kuna haja ya kufanya kampeni ya kutoa elimu kwa wazazi wajue umuhimu wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto. Kusiwe tu wanakuja pale ambapo matukio yanatokea. Kwa mfano, mtoto anataka kwenda kidato cha tano, mtoto anakwenda labda chuo cha ualimu, vyuo vikuu, ndio wanafuata vyeti. Wajue kwamba umuhimu wa cheti kinamtambulisha mtoto, majina yake, umri wake, mahali alipozaliwa.
Mwamko ni mdogo sana, labda kwa wale ambao mara nyingi naweza nikasema ni watumishi wa umma ambao watalazimika pia katika kuwatafutia watoto wao bima za afya, watalazimika kufanya attachment. Kwa hiyo watumishi wa umma ndo wanaongoza katika jambo hilo. Lakini pia wazazi wachache sana ambao wanafanya mambo hayo ambao labda sio watumishi wa umma. Jambo kubwa ambalo linapelekea hii habari kuwa ndogo hivyo, kwa maana ya kwamba kuwatafutia vyeti vya kuzaliwa ni ndogo kwa sababu ya elimu. Elimu imekuwa ni ndogo au umuhimu wa hilo jambo hauonekani kwa wakati huo, mpaka pale jambo linakuja kuwa zito, mpaka pale mtoto anapokuwa amefaulu, na hasa hasa labda niongelele katika level ya kwenda chuo, wanahitaji uambatanishe labda na cheti cha kuzaliwa katika kufanya application. Kwa hiyo pale ndio mtu anaanza kuhangaika, anaenda kulipia pesa, sijui wanalipia ni shilingi ngapi, ila ndo hivyo.
Tukiangalia asilimia kubwa ya wazazi wetu wengi tunaokuwa nao manyumbani kwetu, wengi ni wale wazazi ni uneducated parents. Na asilimia kubwa ya wazazi wetu ndio hivyo, bado wameshikilia baadhi ya kacha, zile kacha tamaduni zetu zile asilia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinapelekea shida kubwa kwa wazazi. Kwa hiyo kama mimi naweza nikashauri kwamba kwa wazazi ambao bado hawajafuatilia vile vyeti na hawana mwemko katika ile swala la kufuatilia vyeti vya kuzaliwa, ninaweza nikashauri kwamba ni wakati huu sasa hivi, kwa sababu cheti ni muhimu kwa mtoto na cheti ni muhimu kwa kila raia wa Tanzania, ili uwe uonekane kabisa kwamba ni raia, kwa sababu tumejifunza hata kwamba ili uonekane kwamba wewe ni raia lazima uwe na cheti cha kuzaliwa, na huwezi ukatoka nchi moja kwenda nchi nyingine kile cheti usiwe nacho. Kwa hiyo ninaweza nikashauri kwamba kwa wazazi Lazima ujitahidi kumtafutia mtoto cheti pindi anapozaliwa. Hata kama ulichelewa alipozaliwa, basi kwa wakati huu umesikia, basi jaribu kutafuta cheti kwa ajili ya mtoto wako.
Wengi wao ni maskini. Yaani inazungumzia kwenye hali kwamba ni poverty, na wengi wanajua kwamba anapokuwa anaenda kwenye mazingira kwamba hapo anataka kumtafutia mtoto wake cheti, asilimia kubwa anajua kwamba anaenda kupata fedha. Yaani anatakiwa akatoe fedha ndio apate nini? Cheti. Na wengi wao nahisi kwamba ni ukosefu wa elimu, kwamba ni process zipi unatakiwa ukazifanye, ambapo ukifika kule ukizifanyia hizo utapata kile cheti. Na akishapata hizo elimu na ukishapata hizo elimu, si sidhani kama hizo elimu zinahusiana na masuala ya utoaji wa fedha. Kwa wazazi wengi wanashindwa kuwa kwamba watafutie watoto wao cheti, aidha anapokuwa amezaliwa au baada ya maisha yake, wanashindwa kwa sababu wanahisi kwamba anapoenda kutafuta cheti, kitu kikubwa wanachokihitaji kule ni kwamba wanataka fedha. Kwa mimi ningependa kuwashauri tu wazazi kwamba kwa sasa hivi mimi kwa mfano kama mimi hapa nipo shule, natamani siku moja nije niajiriwe, na katika ajira mimi nategemea kwamba hicho cheti cha kuzaliwa ndio kitu ambacho ni cha msingi sana. Ni vyema kwamba wazazi waamke kwenye masuala ya kupata cheti, hayategemei yani sana na umaskini au una fedha hauna fedha. Ni kitu tu unafuata tu sheria, mwisho wake unapata hicho cheti. Kwa hiyo wawe na mwamko sana kwa kuwatafutia watoto wao vyeti, kwa sababu ndoto zao kubwa watoto ni kuajiriwa, wapate ajira. Sasa inawezekanaje mimi labda nasoma, napata elimu yangu, nakuja kushindwa kupata ajira kwa sababu ya cheti? Kwa hiyo wazazi wawe na mwamko na wafanye bidii sana katika kuwatafutia wanao hivyo vyeti.
Mtoto anapozaliwa au anapomaliza elimu ili kupata vyeti vingine na vya hospitali, ni vyema akatiwe cheti cha kuzaliwa kwa sababu anakuwa amekuwa na viambata ambavyo vitaweza kumsaidia yeye kupata cheti cha kuzaliwa.